Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Majina yangu ni mtumishi Andrew Mutuku na nahitaji kwa kifupi tujadiliane ama tufundishwe habari za neno neema. Neema imetafsiriwa kutokana kwa neno la Kigiriki linalosema charis, C H A R I S. Charis inamaanisha ukarimu au wema. Neno la pili ni karisma, inayomaanisha upendeleo ambao mtu hastahili. Neema wengi wanaweza wakasema ni Yesu Kristo, wengine wanaweza wakasema ni kibali cha kipekee, wengine wakasema ni upendeleo ambao mwanadamu hakustahili. Yote ni kweli, yote ni kweli. Neema ni Mungu akiamua kutubariki badala ya kutulaani. Mungu akiamua kutubariki badala ya kutulaani, maana dhambi zetu zinatuelekeza katika laana. Neema ni upole wa Mungu kwa mtu yeyote asiyestahili. Badala ya ghadhabu, badala ya hasira, badala ya kichapo, badala ya mapigo ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu, Mungu anatumia upole, anatumia njia mbadala. Waefeso 2 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Haikutokana na nafsi zetu. Jinsi tumeokolewa si jambo tulilotenda, si jambo tulilowaza, si kazi tuliyofanyia wokovu, si uzuri ulio katika maisha yetu, sio utakatifu tulio nao, si kwa sababu tumezaliwa katika nchi ya Kenya, si kwa sababu tunaitanishwa na watu walio na sifa, si kwa sababu majina yetu ni majina yanayoheshimika, si kwa sababu ya sababu yoyote ile chini ya jua, lakini ni kwa sababu ni kipawa cha Mungu. Tuliokolewa kwa neema. Haleluya. Wokovu ulio nao hata sio wokovu peke yake. Lolote unalolifanya leo hii na umefikia ngazi fulani katika maisha, ukitizama nyuma, ebu angalia kama kuna kazi gani uliofanya ili ufike mahali ulipo. Ni lipi ulilolifanya ili uwe vile ulivyo? Ili kugharimu nini kuwa na uhai? Ili kugharimu nini kuona siku ya leo? Definitely hakuna. Neema. Neema ndiyo imekubeba ikakufikisha mahali ulipo. Usijivune, usijigambe, usijiinue, usijipige kifua, mpendwa mpenzi wa Mungu. Kuna chanzo cha neema. Neema ilianzia wapi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21, nahitaji tusome kwa haraka haraka. Mwanzo 3 mstari wa 21, Biblia inasema namna hii: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi na akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe, Adamu na Hawa, mavazi ya ngozi na akawavika. Hili vazi la ngozi lilitoka wapi? Umejiuliza? Ngozi of course ni ya mnyama, na huyo mnyama hakuna vile atavuliwa ile ngozi na abaki akiwa hai. Lazima afe, lazima ile ngozi itengane na mwili wake. Hiyo ni kumaanisha kuna mnyama alipoteza uhai, kuna kifo kilitokea Ili Adamu na Hawa wavikwe nguo ya ngozi. Kabla haijafikia hapo, kulifanyikaje? Katika kila shule, katika kila taifa, katika kila kampuni, katika kila kanisa, katika kila kijiji, katika kila idara, kuna sheria, kuna amri, kuna constitution, kuna maneno fulani ambayo huwa yanatumika kulinda chochote kile kinachoendelea pale, aidha ni katika shule, ni katika kampuni, ni katika idara, ni katika nchi, ni katika kanisa, mahali popote pale kuna maneno ambayo watu hukaa ndani ya hayo maneno kama anataka kuishi inavyofaa pale. Kwa hivyo Edeni kulikuwa na sheria, Edeni kulikuwa na katiba, Edeni kulikuwa na amri kutoka kwa Mungu. Yote haya nimewapatia, tunza shamba, lakini uzao wa mti ulio katikati ya shamba usile, maana ukila hakika utakufa. Alipokula, kifo kilitokea mara mbili. Cha kwanza, utengano wake na Mungu. Aliachana na Mungu, alikufa katika roho. Cha pili, mavumbini utarudi wewe Adamu. Adamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kifo katika mwili pia kikapatikana. Ni maneno Mungu aliyoyatamka. Lakini hawajaadhibiwa hapo kwa hapo. Kifo katika mwili hakijatokezea pale kwa pale. Mwenye neema ambaye ni Mungu Baba alifanyaje? Mnyama asiye na hatia akafa. Watu hawa Mungu ambao wamewaonyesha kibali cha kipekee, watu hawa ambao Mungu anahitaji awaonyeshe upendeleo wa kipekee, akachukua njia mbadala. Badala ya mmekula ndio niliwaambia mtakufa, leo mwafa, haikuwa hivyo, akawatengenezea nguo. Mnyama akafa ili wapate nguo. Vile vile Kristo atakuja kufa baada ya hili jambo la Mwanzo 3:21. Vile vile Kristo atakuja kufa. Ndivyo hivyo mnyama alikufa kule ili hawavikwe nguo. Ndivyo Kristo naye atakuja kufa baadaye katika Agano Jipya ili mimi na wewe tuvikwe utukufu, tuondolewe aibu, tuondolewe laana, tuondolewe kukataliwa. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, kabla Kristo kufa, damu iliishi kumwagwa, wanyama waliishi kupoteza uhai, dhabihu zilitolewa. Baba yetu katika roho Ibrahimu, baba wa imani, alikuwa akitoa dhabihu, Isaka mwanae, Yakobo mjukuu, na wote waliofuatana hadi nyakati za babake Yohana Mbatizaji kwa jina Zakaria, aliyekuwa ni mkuhani pale Israeli, walitoa dhabihu. Na mara moja kwa mwaka ilipasa kuhani mkuu kuingia patakatifu pa patakatifu, ajitakase mwenyewe kwanza, atoe dhabihu ya ng'ombe kujitakasa mwenyewe, na arudi atoe dhabihu nyingine kutakasa Israeli. Hiyo ni baada ya kuwa dhabihu yake imekubalika ya kujitakasa mwenyewe. Ikikosa kukubalika, anafia katika madhabahu patakatifu pa patakatifu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ile damu haikufanya kazi kwa sababu ilikuwa na nguvu, lakini neema ya Mungu ilichangia. Damu ilikuwa tu ni mfano, damu ilikuwa kama kivuli, lakini jambo lililokuwa likitendeka sirini, jambo lililokuwa likifanyika katika siri ni ile neema, ili Israeli ipate mabadiliko, Israeli ipate kutakaswa na Mungu.
Mpendwa mpenzi wa Mungu, wanyama waliishi kuchinjwa. Hivyo ndivyo nimekwambia mpendwa mpenzi wa Mungu. Lakini sio damu iliyotakasa, lakini kulikuwa na neema ndani ya lile tendo, na lile tendo lilibebwa na ile neema ili msamaha wa dhambi katika Israeli ukawa na kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 10 mstari wa 4, Biblia inasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Walichinja ndugu dada, walichinja mbuzi, mafahali, walitoa dhabihu, lakini sio ile dhabihu ilisababisha ondoleo la dhambi, lakini neema ilibeba ile dhabihu na jambo likatendeka sirini katika roho. Nafikiri sasa umeelewa kilichofanyika. Katika yale mambo yote, mtu wa Mungu Paulo, baada ya kuwa amewaza na kuwazua, aligundua hata maisha yeye mwenyewe anaishi na utume ambao amefikia. Maana alipochaguliwa alipewa kazi specific, sio kuhubiri Israeli, utanishuhudia nje, utanishuhudia katika mataifa, utapeperusha, utabeba bendera ya ufalme wa mbingu nje ya Israeli kwa mataifa. Ndipo pale unaona kazi kidogo alifanya Israeli, lakini nyingi alifanya nje. Mara yuko Kolosai, yuko kwa Korintho, mara yuko kwa Waefeso, mara yuko kwa Waebrania, mara yuko kwa Wathesalonike, na kule kwingine ambako alifanya kufunuliwa katika roho ni Kolosai. Kolosai hakukanyaga na miguu yake, lakini makanisa yale mengine amewaandikia barua. Alikuwa amekwisha kufika huko kwanza, akahubiri, alafu sasa nyaraka zilizo katika Biblia anaandika akiwa yuko korokoroni, amekwisha kuwekwa kizuizini, anasaidiwa na Mungu katika roho kujua ni kipi kinachoendelea kule na ni neno gani wale watu wanaofaa kuwa nalo. Lakini anajua na kufahamu ni neema iliyomsababisha kuwa jinsi alivyokuwa. Na ndipo pale unaona katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 7, unapata pia Waefeso 1 mstari wa 1, unapata pia Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 3, anatumia neno neema. Anaanza na salamu, neema na iwe kwenu, na hata kufunga kule chini katika nyaraka zake nyingi anasema neema ya Bwana na iwe pamoja nanyi na familia zenu. Neema ndiyo kila kitu. Neema ndiyo nguzo halisi katika maisha yangu mimi na maisha yako wewe kama Mkristo. Na katika kuwaza hili jambo la neema, nikapata kuna mambo kadhaa ambayo tulipokea ndani ya lile jambo. Jambo la kwanza, tulipata wokovu. Maandiko katika Waebrania 8:12, Biblia inasema, kwa sababu nitasamehe dhambi zao. Hiyo ni Waebrania 8:12. Na dhambi zao sitakumbuka tena. Kwa sababu gani? Kifo cha Yesu Kristo msalabani. Tumepata kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Tumepata lawyer, tumepata advocate. Kwa sababu yake hatutaulizwa tena makosa yetu, hatutaulizwa tena dhambi zetu. Tukishapokea msamaha wa dhambi, hiyo imeisha. Bora tukae ndani yake na tuitike kuwa viumbe vipya. Namba 2, ukombozi. Kuokoka na kukombolewa ni mambo mawili tofauti. Kuokoka ni kukiri Kristo ni Bwana na kuamini na moyo. Yeyote anaweza wakaokoka. Lakini ukombozi ni kuwa huru, kufunguliwa kutoka kwa yale mambo ambayo yalikunasa, laana za kiukoo, laana za kifamilia, laana ambazo ulitamkiwa aidha na mtumishi, Aidha na mtu shuleni, mwalimu wako, mzazi wako, mtu yoyote yule. Ulirithi jambo la kiukoo na kifamilia, ama ardhi unayoishi iko na laana tayari. Ukombozi unapatikana kupitia neema. Biblia inasema katika Waefeso 1 mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Nani huyo? Yesu Kristo. Damu yake inafungua vifungo. Kifo chake, neema tuliyoipata baada ya kifo chake katika msalaba inatupatia ukombozi. Namba 3, tulipata upatanisho. Tulikuwa mbali, tulikuwa tumeagana na Mungu, tulikuwa tumeachana na yeye kabisa. Katikati yetu na Mungu palikuwa na bonde. Baada ya kuwa Adamu na Hawa wametenda dhambi, wote waliozaliwa katika dunia walizaliwa katika kizazi ambacho ni cha dhambi, kizazi kikosaji, kizazi kisichompa Mungu utukufu, kizazi kilicholaaniwa. Lakini Kristo Yesu yuaja kusimama katikati yetu na Mungu alete upatanisho. Wakolosai 1:19, sehemu ya maana sana, nahitaji tusome Wakolosai. Wakolosai 1:19. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Katika yeye utimilifu wote ukae, pasiwe na mgawanyiko. Ilipendeza pasiwe na mgawanyiko, utimilifu wote ukae. Na ilipendeza na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Hati ya dhambi iliyotushtaki akaiondoa. Mambo yote Mungu aliyopelekewa, kesi zote zetu zilizokuwa mbele za Mungu aliondoa, akafanya amani na Mungu kwa niaba yetu kupitia kifo chake katika msalaba. Akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye. Mstari wa 20, sikiza. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, akivipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Nafsi yake akaitumia ili pawe na siri ya upatanisho, na damu yake akafanya amani. Kwa hivyo kifo chake ndicho kinachobembeleza moyo wa Mungu ili Mungu atupokee tena. Biblia inasema waliompokea yeye aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wanafanyika wana wa Mungu kwa nini? Kwa sababu hicho kifo cha Kristo baada ya kumpokea aliyekufa, maana huyo ndiye aliyefanya amani na Mungu, huyo ndiye aliyeshawishi moyo wa Mungu ya kuwa hakutakuwa na kifo kingine ama damu nyingine itakayomwagika, hii yatosha. Na kwa hii hawa watu waokolewe na upatanishwe nao tena, na waitike kuwa ni watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa hapo hapo habari za upatanisho, wewe umepatanishwa na Mungu. Je, wewe unapatanisha Mungu na wengine? Je, wewe unapatanisha ndugu na ndugu? Unapatanisha dada na dada? Unapatanisha ndugu na dada? Unapatanisha mtoto na mzazi? Unapatanisha kijiji na kijiji? Ama kazi yako ni kutenganisha? Basi kama kazi yako ni kuingia katikati na kutenganisha, neema bado haijafanya kazi ndani yako. Namba 4 ni maisha kwa wingi. Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila kwa kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini mimi, ni Kristo anasema, lakini mimi nalikuja ili mpate kuwa na uzima na muwe na uzima tele. Maisha kwa wingi. Kifo cha Kristo Tulipaswa kuishi na kufa, na hiyo iishe, kama vile ambavyo anayekufa katika dhambi hana maisha, hana uzima ujao. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana, heri yule ambaye hataonja mauti ya pili. Atakayeonja mauti ya pili ni yupi? Ni yule ambaye hayuko katika Kristo, neema haijafanya kazi ndani yake. Atakufa katika mwili na pia katika roho atakuja afe, na hiyo ni ziwa la moto direct. Lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, wewe uko na maisha kwa wingi, mimi niko na maisha kwa wingi kwa sababu ya kifo cha mwana wa Mungu. Ni neema, hatukustahili, ni neema. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hicho kifo kimesababisha tulikuwa tuishi tu na tufe, tuzikwe na hiyo maneno ishe, na baada ya tarumbeta kupulizwa, tukishafufuka tufe tena kupitia ziwa la moto. Lakini sasa baada ya kuharibika, kuvikwa kuto kuharibika, baada ya huu mwili wa mauti kuondolewa, tutabaki na mwili ambao sasa utarithi uzima wa milele, maana kupitia kifo cha Kristo tuko na uzima na tuko na uzima tena. Tutarithi sasa uzima wa milele, maana tutaupokea kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari za hazina ya milele. Neema imetusababishia kuwa na hazina ya milele. Hiyo ni namba 5. Luka 12 mstari wa 33 hadi 34. Biblia inasema, viuzeni vyote mlivyo navyo, jifanyieni mifuko yenu isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali ambapo mwivi wala nondo hawawezi fika. 34 inasema, kwa maana mahali ambapo moyo wako uko, hapo ndipo hazina yako nayo ipo. Neema inatusababishia kuwa na hazina ya milele. Baada ya kuwa tumekwisha kuokolewa, kuna matendo unayotenda: kuombea huyo jirani, kuombea huyo mtoto yatima, kusaidia huyo mama mjane, kuomba kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya ipewe amani, hasa kipindi tunachoelekea cha uchaguzi. Ni matendo ya neema, matendo unayotenda baada ya kupokea nguvu ya neema. Na baada ya kuwa unatenda yale matendo, mwenye kuuza duka anauza akipeleka pesa kwa account, anaweka kwa hazina, anaweka akiba, ile pesa imsaidie baadaye, aidha kulipa school fees, kupanua biashara, kununua shamba, kununua gari, kuwa na mjengo na vitu vya namna hiyo. Matendo unayotenda leo baada ya kuwa umeokolewa, baada ya kuwa neema umekwisha kuipokea, mpendwa mpenzi wa Mungu, hayo matendo ni hazina. Ukisaidia mtoto yatima ni hazina, inaenda inawekwa mahali. Baadaye hiyo hazina itakusaidia. Matendo yako, maandiko yanasema, yatakufuata daima. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hazina ya milele. Namba 6 ni habari ya kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Kifo cha Yesu Kristo msalabani ndicho kimesababisha Roho Mtakatifu wa Mungu arudi tena na kuishi pamoja na mwanadamu. Nyakati za kale, baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, aliwaondokea. Na ukichunguza katika Biblia utapata Roho wa Mungu alikuwa anashuka kwa kipindi fulani na kutumia mtu anayehitaji, na hao watu hawakudumu na Roho Mtakatifu wa Mungu kila wakati. Kwa mfano, mtu kama Samsoni, Biblia inasema Roho ya Mungu ilikuwa inamkujia, inamshukia kwa nguvu. Wakati anataka tu kutumia ile nguvu, ndio Roho wa Mungu anaingia ndani yake. Baada ya hicho kufanyika, aidha amalize Wafilisti, afanye lile atakalolifanya, Roho wa Mungu alikuwa anatoka. Kwa hivyo hawakudumu katika Agano la Kale na Roho Mtakatifu wa Mungu kila wakati, alikuwa anakuja kwa zamu. Na ndipo pale unaona mtu kama Nabii Yeremia atakwambia mwaka fulani, muda fulani, Roho wa Bwana akanijia, Roho wa Bwana akanijia tena.
Roho wa Bwana akanijia tena. Kuna vipindi walikuwa bila Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini baada ya kifo cha Yesu Kristo, Kristo anasema kaeni katika nyumba ya juu Yerusalemu hadi msaidizi atakapokuja. Na ukisoma Yohana 14, Biblia inasema namna hii: hata sasa ningali na mengi ya kuwaambia, nina mengi ya kuwajuza. Ni Kristo anaambia mitume, lakini anawaambia sasa hivi hamwezi kuyastahimili mpaka atakapokuja yule Roho wa kweli, yule Roho Mtakatifu, msaidizi wa mambo ya rohoni. Huyo ndiye atakayewajulisha na kuwajulisha zaidi mpate kuelewa. Kwa hivyo kuna kazi ambayo haingeweza kufanyika kabla neema. Neema ilitangulia ili sasa Roho Mtakatifu wa Mungu aje, na baada ya Roho Mtakatifu wa Mungu kuja, hapo ndipo tunachukua fursa ya kufanya kazi katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye hupeana vipawa, ndiye ugawa jinsi apendavyo. Huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye msaidizi wetu wa mambo ya rohoni. Hatujui kuomba, ndivyo maandiko yanavyosema, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, akilia Abba, Baba. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, Luka 11 mstari wa 13. Luka 11, naelekea kumalizia. Luka 11 mstari wa 13, maandiko yanasemaje? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Walio katika neema, Mungu Baba ndiye baba yao, na yeye ako na uwezo jinsi ambavyo wababa wa hii dunia katika uovu wanajua kupeana mazuri. Je, Mungu Baba ambaye ndiye baba wa wote walio chini ya neema, ni kipi ambacho watakachopewa? Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, neema inatupatia mahali pamoja na Mungu. Inatupatia mahali pamoja na Mungu. Hiyo ni Yohana 13 mstari wa 16, mstari wa 16 hadi 18 nitasoma. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, mwajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula. Nitarudia Yohana, maandiko sio hayo tunayosoma. Tusome Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hiyo neema inatusababishia baada ya hapa kukaa pamoja na Mungu katika uzima wa milele. Biblia inasema bali awe na uzima wa milele. Tutakaa na Mungu mahali pamoja, na Biblia inasema itakuwa ni maskani ya milele pamoja na Mungu. Maskani hii itakapoondolewa, bado tuko na maskani nyingine kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji nisome mstari mmoja tu kabla sijamaliza, Wakorintho wa pili 12. Wakorintho wa pili 12. Wakorintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema namna hii: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Mpendwa, neema ya Mungu ya kutosha. Na Mungu hawezi akaanzisha jambo ndani yako bila uwezo wa neema yake. Neema itakutosha, neema itakufungulia milango, neema itanena kwa niaba yako wewe mwenyewe. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, jijue, jifahamu, maana ilimgharimu mwana pekee wa Mungu kufa msalabani, neema ipatikane. Ashawishi moyo wa baba yake ili aachilie chochote kilicho chake juu ya Kristo, na Kristo atatugawia, maana sisi sio watumwa wake tena, lakini yeye anatuita rafiki zake. Sisi ni wajoli pamoja na Kristo na tutarithi ufalme wa mbingu pamoja na yeye. Tumeitika wana wa Mungu jinsi Kristo amekwisha kuwa mwana wa Mungu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, neema iliyo juu yako itakubeba, itakufungulia milango, itanena mengi. Bora ujielewe, bora ujifahamu. Akaambiwa neema yangu ya kutosha. Katika mwiba, katika dhiki, katika matatizo, alipokuwa akilia na kuugua, akimshawishi Mungu. Huyu ni Paulo. Tusome hapo juu mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa maufunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Basi naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Chochote kile unachopitia leo hii, neema ya kutosha. Haijalishi ni dhiki ya namna gani, bora ujielewe, bora ujielewe. Maana mwiba uliokuwa ndani ya mwili wa Paulo haukumzuia kufanya kazi ya Mungu, haukumzuia kung'ang'ana na ulimwengu wa giza na kuuweka chini, haukumzuia yeye kupiga vita vizuri, kumaliza mwendo salama, imani akiwa ameilinda, maana alihakikishiwa neema yangu ya kutosha. Mpendwa mpenzi wa Mungu, haijalishi ni kipi, haijalishi ni yapi, haijalishi kuko namna gani, lakini neema ya Mungu itakutosha. Neema ya Mungu itakuvukisha kivuko. Neema ya Mungu itakupigisha hatua. Neema ya Mungu itakupa uponyaji. Neema ya Mungu itasababisha hicho kipawa kilicho ndani yako kianze kazi. Neema ya Mungu italeta bubujiko, chemichemi ya maufunuo, huduma, unabii. Neema ya Mungu itakusababisha kukuunganisha na wengi mbali na karibu ambao walio katika laini ya mpango na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kukamilisha kazi ya Mungu iliyo ndani yako. Neema ya Mungu itakufanya utukuzwe. Neema ya Mungu itafanya jina lako kupanuka. Neema ya Mungu itasababisha wenye kukubariki wabarikiwe na wenye kukulaani walaaniwe. Neema ya Mungu itasababisha utende makuu. Mpendwa, jijue, jielewe, jifahamu na ujue ya kuwa neema ya Mungu i juu yako. Upendeleo wa kipekee. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amen. Amen.